Nitawaambia mambo matatu juu napenda kila mtu anaporudia na wale ambao wako natupata walibaki manyumbani kwao, juu radio hapa ziko na transmettre vile tuko nafanya en direct, wajue ya kwamba Jean-Jacques alisema nini.
Oui.
Mjumbe maalum wa Rais Felix Tshisekedi alisema mambo haya.
Matatu.
Jambo la kwanza nitawaambia nini ilituma Rais Felix Tshisekedi kusema ya kwamba anachukua madaraka. Ni lazima nishirikiane na makanisa na akatia kitengo kwenye ofisi yake yenye kuhusika na makanisa. Hii wenyewe mko naona hapa, tulizaliwa, tulikomala, jamani, tulikuwa naviona.
Tulikuwa hapana.
Nitakwambia juu ya nini, nitakutobolea siri.
Okay.
Haiko hivyo.
Okay.
Ya pili yenye nitawaambia, nitawaelezea mipango mbalimbali ambayo serikali iko nayo na hasa mipango yenyewe inaweza kuwa ya manufaa ku Troisième Eglise, na nitawaonesha ya kwamba kama marehemu hayati Mwene Malongo aliweza kusaidia Troisième Eglise, marehemu hayati Olange alisimamisha kanisa na ameiacha imara kidogo kidogo, petit à petit.
Tosha.
Rais Felix Tshisekedi kupitia mimi mjumbe wake Jean-Jacques Elakano, tuko naenda na marke na sie histoire na empreinte katika historia ya Troisième
Eglise.
Na mwisho nitasema nimeleta nini na rais ametuma nini. Haiko hivyo?
Yanguana.
Haiko hivyo?
Ndiyo. Yanguana.
Ni mambo hayo.